Mke wangu, mke wangu, utaniuza sasa hivi. Nani amekuja humu ndani leo?
He, mme wangu jamani, hiyo ndo salamu uliyokuja nayo?
Nakuuliza, ni rafiki yako gani alikuja humu ndani? Mama anayemwita Changudoa huyo.
He, kumbe ndo hayo, umekuja umekasirika, unataka kunitoa koromeo. Jamani, rafiki yangu kaja kunitembelea. Changudoa kivipi sasa?
Mbona mama ananiambia kwamba ni Changudoa? Anasema amevaa mavazi ya Changudoa kabisa.
Mme wangu, utaniuzi sasa hivi. Sipendi kabisa mambo ya mama yako mimi. We mama yako umjui? Hujui gubu la mama yako au hujui kama mama yako ana gubu? Au kwa sababu nanyamaza kimya? Mtu kaja kasalimia kaondoka. Tena kamtukana mtoto wa watu, eti anamuita Changudoa, hata haoni aibu. Jamani, nachoka mimi. Mimi naye binadamu, mimi mwenyewe nina mama.
Ah, nyinyi wanawake mtakuja kunipasua kichwa changu bure. Huyu anasema hivi, huyu anasema ni muamini nani? Unajua siwaelewi kabisa.
Utapasuka kichwa mwenyewe. Aka, mimi siwezani na mamako, nikwambie tu ukweli. Eh? Kama nilikuwa sijawahi kukwambia ukweli, leo naomba nikwambie tu ukweli. Siwezani kabisa na mama yako. Mama yako anagubu, ananikosesha raha kwenye nyumba yangu, sina raha, sina amani. Unaweza kuamini mimi nikitoa maagizo kwa huyo binti wa kazi, anamwambia kwamba asifanye. Yaani kila kitu anadhibiti humu ndani. Nimechoka. Kwa hiyo ninachokitaka, mama yako kashapona, arudi kijijini, akaendelee na maisha kijijini, mjini atuache sisi. Kama utashindwa kumuondoa mama yako hapa, inabidi mimi niondoke, maana hatuwezi kukaa wanawake wawili ndani ya nyumba. Hivi chai nani kapika? Chai haina ladha, chai mbaya. Au ni wewe ndo umepika? Unayejiita mke wa mtu wewe. Nahisi ni Mindi atakuwa ameipika hiyo chai labda. Hey, mtanipasua kichwa changu mwaka huu. Mwanamke kupika hujui? Ndio maana mwanangu anahangaika. Mwanangu amekonda sana, hakuwa hivi. Unanijibu utumbo utumbo tu. Hey, yani wewe ndio itakushinda inakwambia. Utaondoka. Ha, ungepika wewe, kwani una mikono? Mpike. Hayo majibu yako. Ha, hii ndio itakushinda nakwambia. Wewe endelea kunijibu tu mimi. Endelea kunijibu. Wewe unafikiri hapa umefika eh? Wewe mwanamke, ndio maana nakwambia siku zote ni mchafu sana. Utake kuniamini. Jamani, mbona choo kinatoa harufu hivi? Wewe usikii harufu? Harufu gani? Mimi sisikii. Ama kweli mwanangu alikosea kuoa. Yaani kaoa kituko. Kila siku mimi nasema mwanamke mchafu kitu gani? Ha. Ah. Muombe tu Mungu, siku atapata mke bora ambaye unamtaka wewe. Kingine, bibi wewe, mama wewe, umesikia harufu imekukera. Deki, sina mikono.